Hamisi, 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 jamani, Hamisi, Hamisi yuko Hamisi. Muda mwingine nikisema amen, baada ya kusema amen nasema Hamisi, kwa sababu moyo wake una shauku ya kumtaka Hamisi. Wamekaa watumishi makanisani, mioyo yao wamegeuka kama kitaka kitu cha duniani, tayari moyo wake una shauku ya kitu kile. Hata akifika ibadani huanza kitu kile, hata akifundishwa shauku yake kwenye kitu kile cha duniani hakitakusaidia. Vitu vya dunia, dhambi, vinyago, matendo machafu ndio yamejaa, ndio shauku za Wakristo leo makanisa. Shauku yako nini? Shauku yako ni nini? Shauku yako ni nini kanisa? Haleluya! Ukimwona mwenzako ajibu, jue shauku yake ni kinyago. Yule Hamisi anayemwanza anaacha hata kuanza neno la Yesu Kristo ndiye Yehova la leo, yeye kumwanza Hamisi, Hamisi leo hajamtumia message, Hamisi. Huyu Hamisi ni shetani, ndio kinyago chako leo. Badilika, moyo wako mweke Yesu Kristo ndiye Yehova, ambaye ndio Roho Mtakatifu. Upo? Umelala, umeamka? Shauku, shauku. Haleluya! Sasa hivi inatakiwa shauku yetu iwe ya kumfuatilia Yesu Kristo ndiye Yehova. Sasa ukichezea moyo wako ukiwa na shauku ya vitu vya dunia, utafanya umkose Yesu. Yaani utakufanya majibu yako yasijibiwe na Yesu Kristo ndiye Yehova. Kisa tu moyo wako una shauku sana sana na vitu vya duniani, ambaye ndiye vinyago. Umeenda kwa mganga kwa kutishia na vingwanga vyake chekele chekele, umetoka ndio unaviwazaga hiyo shauku yako ni hapo. Ukitoka ibadani unaenda kimya kimya, matokeo yake unaangukia pabaya, unakufa. Tubadilike kupitia somo la leo. Kupitia somo la leo, Yesu Kristo ndiye Yehova aliyemtumia mtumishi wake Nabii Munadi Baba Mzee wa Yesu, anatamani waumini wake wote wawe na toba ya kweli, yaani wao na mabadiliko, wageuke, wamgeukie Jesus only, wamrudie yale mambo mabaya, vile vinyago tuviache, tuambatane na Jesus only ili tuendelee kupokea baraka zetu zaidi na zaidi. Hata wewe unaonisikia, iwe hapa kanisani Bukoba Bwembe au kwenye mtandao, iwe kwenye Facebook, iwe kwenye YouTube, shauku yako iweke kwa Jesus only. Shauku yako ukiweka kwa Jesus only, iko kinyago lazima kitoke. Badilika kama shauku yako uliweka kwenye vitu vya duniani, ibadilishe. Anza kuweka shauku kumpenda Jesus only. Anza kuweka shauku kufuata Jesus only anayoyataka, ili upate kuona nini atafanya juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Inakupasa ukubali ukweli.